نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Siku ya Jumatano nadhani ilikuwa iendelee Ahkaamul-Janaaiz. Kwa hivyo kwa kuwa haikusomwa taisoma leo inshallah. Na natumai ukurasa wa 59 tulikuwa tumemaliza wote au palibakia kidogo sehemu? Palibakia kidogo eh? Kwa hivyo tutaondokea athani. Tulisoma hadithi ile ya an Harith ibn Mudrib. Naam.
Tumaliza nambari 35 sasa.
Imekwisha 35 eh? Ina maana leo 36. Sawa?
Tumemaliza 35.
Na 5.
Miaka tunamaliza zake chini.
35. Kwa hiyo ina 35, 36 bado sio? Janza. Leo tumaliza 36 ina maana. Sio kurasa nasema nambari.
Ukurasa wa 58.
Na 8.
Naam.
Aha.
Tumemaliza namba 35. Wayambaghi an yakuna mfano
Wayambaghi an yakuna al-kafan. Tumemaliza hiyo? Au tunaanza leo?
tulianza kidogo.
Basi. Tunaendelea Ahkaamul-Janaaiz ukurasa wa 58 nambari 35. Tungali tunazungumzia juu ya habari ya kafan, takfinu almayit, yani kumkafini maiti. Wayambaghi an yakuna alkafanu ta'ilan, tukasema ya kwamba inatakikana ile sanda iwe ni refu, sabighan, tena yenye kuenea, isiwe nyembamba ikambanabana sana maiti. Yasturu jamia badanihi, na inaweza kusitiri mwili wote. Lihadithi Jabir ibn Abdullah, na hayo ni kutokana na hadithi ya bwana Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu khataba yauman, alikhutubu siku moja, fadhakara rajulan min ashabihi, akamtaja mtu mmoja katika masahaba wake, kubidha, ambaye ameshafishwa, fakufina, akakafiniwa mtu huyu, fi kafanin ghairi ta'ilin, katika sanda isiyokuwa refu, yani haikumwenea vizuri. Wa kubira lailan, na akazikwa usiku. Fazajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, bwana mtume akakataza an yukbara ar-rajulu bil-laili, kuzikwa mtu usiku, hata yusalla alaihi, mpaka kwanza apate kusaliwa na watu walio wengi, kwa sababu kila jamaa Katika swala ya maiti ikiwa nyingi, basi ndiyo inapatikana faida kubwa zaidi kwa yule maiti, kama ambavyo swala ya fardhi inapokuwa na jamaa kubwa inakuwa na malipo mengi, na vile vile sala maiti vile vile. Illa an yudtarra insanun ila dhalik, isipokuwa atakapotezwa nguvu mwanadamu kwamba amelazimika afanye hivyo, basi atamfanyia hivyo maiti. Yani labda maiti anaogopewa kutaghayyar, atazikwa siku siku, hiyo imekuwa ni dharura, na si kama ni kosa kule kuzika usiku, ila Mtume anataka wapatikane Waislamu wengi wapate habari waje kumsalia, ndio lengo lake. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume kasema, idha kaffana ahadukum akhahu, pindi atakapomkafini mmoja wenu ndugu yake Muislamu, falyuhassin kafanahu, basi na aifanye nzuri sana sanda yake, in istataa, ikiwa anaweza kufanya hivyo. Na maana ya kuwa nzuri itaelezwa mbele, nini maana ya kutakiwa sanda hiyo iwe nzuri, afanye vizuri maana yake nini? Kwamba atafute vitambaa vilivyokuwa ghali zaidi au vyenye marembo rembo zaidi. Nini maana ya kwamba afanye vizuri? Itaelezwa habari hii mbele kidogo. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim wa Ibn al-Jarudi wa Abu Daudi wa Ahmad wa rawa al-jumlata al-akhirata minhu at-Tirmidhi. Na sehemu ya mwisho hii yenye maneno in istataa ameisimulia jumla yake Imam Tirmidhi wa Ibn Majah min hadithi Abi Qatada, wa qala Tirmidhi, na akasema Imam Tirmidhi hadithi hiyo kwamba hadithun hasanun, ni hadithi nzuri. Qultu, anasema Muhammad Nasruddin Albani kwamba na mimi hapa nimetia maneno nikasema bal huwa hadithun sahihun, bal hiyo hadithi haitoshi kuwa ni hasan bali sahih. Fa inna isnadahu an Jabir sahih, kwa sababu mategemezi yake kwa hadithi nyingine yatokana na Jabir ni hadithi sahihi. Walahu tariqun ukhra, katika maelezo chini nambari 1 ametia ya kwamba hadithi hiyo inayo njia nyingine an Jabir, inayotokana na Jabir, hadithi ambayo akhrajahu huwa, ameitoa yeye, walladhi qablahu, na ile ambayo iko nyuma yake ameitoa al-Hakim fi al-Mustadrik, katika kitabu alichokiita Mustadrik, wa sanaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahih. Kwa hivyo fakaifa idha ndamma ilayhi hadithu Abi Qatada, basi vipi pindi itakapofunganishwa kwenye hadithi hiyo na hadithi nyingine ya Abi Qatada itakuwaje? Itazidi kuwa sahihi. Waazzahu, na akaifanya kuwa ina nguvu Sadiqun Hasanun Khanin, huyu Sadiq Hasan Khan fi Rawdati Nadiya, katika kitabu alichokiita Rawdatu Nadiya li Muslim, kwa mapokezi ya Muslim, fawuhima, na ikatiliwa shaka hadithi hiyo. Lakini wa ziyadatu li Ahmad fi riwayatin lahu, na ziada ni Ahmad katika mapokezi yake. Qala alulama, wakasema wanavyuoni, wal muradu bi ihsani alkafani, na madhumuni ya kuifanya nzuri sanda. Kwenye hadithi ya Mtume aliposema idha kafana ahadukum falyuhassin kafanahu, atakapomkafini mmoja wenu ndugu yake aifanye nzuri sanda yake, basi wanavyuoni wamesema wal muradu bi ihsani alkafani, na madhumuni ya kuifanya nzuri sanda, nadhafatihi, kwanza ni ule unadhifu wake, iwe safi, wa kathafatihi, na pia iwe ina unene ambao si nyembamba sana, transparent, ya kuweza kumuonyesha mwili wa maiti, wasatrihi, na vile vile namna gani itamstiri maiti huyo, watawassutihi, na ile quality ya kitambaa kimekuwa ni kati na kati, si katika vitambaa vilivyokuwa ghali. Walaisa almuradu bihi as-sarf, na sio madhumuni yake kuifanya sanda nzuri ni kufanya israfu, hayo sio madhumuni yake. Wa amma ishtiraku an-Nawawi, ama ile sharti aliyoiweka Imamu Nawawi ya sanda, Kaunihi min jinsi libasihi, kwamba iwe ni katika nguo zake mwenyewe maiti alikuwa akizivaa alipokuwa hai, fil hayati, wakati wa uhai wake, la afkhara minhu, lakini katika nguo ambazo si za fahari katika nguo zake, wala ahqara, na wala si nguo zilizokuwa nyonge nyonge sana, matabara matabara sana. Hayo ni mambo ambayo ametia sharti Imamu Nawawi kwamba sanda iwe hivyo. Albani anataka kuzungumza maneno hayo, anasema wa amma ishtiratu Nawawi kaunihi min jinsi libasihi, ama ile sharti aliyoiweka Imamu Nawawi kwamba sanda ya maiti iwe jinsi ya nguo zake fil hayati, alizokuwa akivaa katika uhai wake, nguo ambazo la afkhara minhu wala ahqara, si za ufahari katika hizo wala si za nyonge sana. Anasema Albani, fafihi nadharun indi, katika sharti hii ya Imamu Nawawi kwangu mimi pana mtazamo hapo, sikuona hivyo mimi, nimeona vingine. Imamu Nawawi ameona kwamba sanda kaiwekea sharti iwe ni katika nguo zake maiti alizokuwa akizivaa duniani, si katika vitambaa vilivyokuwa vya fahari wala katika vitambaa vinyonge sana. Lakini Albani anasema fafihi nadharun indi, katika sharti hii kwangu mimi pana mtazamo, nimeona vingine. Idh annahu ma'a kaunihi mimma la dalilu alayhi, kwani hakika pamoja na kuwa kwake maneno hayo aliyosema Nawawi, la dalilu alayhi, hamna dalili juu yake. Na vile vile jambo la pili, faqad yakunu libasahu fil hayati nafisan, huenda ikawa nguo zake huyo aliyokufa wakati wa uhai wake ni nguo bora sana, ndizo zanazo zote. Je, nguo hizo zifanye kuwa ndiyo sanda? Au hakira, au pengine ni maskini sana huyo aliyokufa, nguo zake ni nyonge sana, hana cha kukivaa. Fakaifa yuj'alu kafanuhu min jinsi dhalik, basi vipi itafanywa sanda yake ni katika nguo hizo za uhai wake? Hapa pana hali mbili. Pana hali ya kwamba huyo maiti alipokuwa hai alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa, labda mfalme, labda raisi, labda nani, labda nani, pengine nguo zake anazovaa kila siku ni ghali mno, zenye fahari. Sasa je, hana yeye nguo iliyokuwa hakiri, zitafaa hizo kuwa ni sanda? Hazifai. Na kwa upande wa pili, inaweza kuwa huyo aliyekufa ni mtu masikini sana, yuko katika hali ya chini sana, nguo zake mararu mararu, viraka vitupu na hivi na hivi. Je, akafiniwa hiyo vile vile? Anasema Albani, mimi kwa hakika sikuona hivi. Lakini tukirudi nyuma au maelezo ambayo yatakuja mbele punde hivi, kuna maneno ameyatia Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wakati alipokuwa akishauriwa na mwanawe Bibi Aisha radhiyallahu anha kwamba mimi baba naona nikutafutie sanda kabisa kwa hali yako hiyo ulionayo, basi kwa nguo gani nikukafinie? Abu Bakar as-Siddiq alimwambia mwanawe Aisha, utanikafinia kanzu zangu hizo hizo ambazo mimi husalia. Bibi Aisha akaona itakuwaje kanzu hizi ambazo zimekuwa kuukuu sana, nyingine zinaonekana kama za virakaraka. Akamwambia, baba, hizi ndani yake mna khalaqun, yani nyingine zimetoboka toboka na hivi, yani kukuu sana. Sayyidina Abi Bakar as-Siddiq akamjibu mwanawe kwa kumwambia, alhayyu aula biljadidi min almayyit, aliye hai ni bora zaidi kupewa nguo mpya kuliko mie maiti na kwenda ardhini. Kwa hivyo ukiunganisha maneno haya na yale ya Imamu Nawawi, sharti aliyoweka Imamu Nawawi, yeye labda Imamu Nawawi alipita kwenye maneno ya Abu Bakar as-Siddiq, lakini Albani anasema hayana dalili.
Si kama iko hadithi ya Mtume inayosema hivyo. Yeye Albani anasema kwamba kuna hali mbili za nguo hapa anazovaa mtu, ama zitakuwa za fahari ama zitakuwa hazifai kwa sanda. Na sanda Mtume katamka kwamba iwe ni nzuri, amfanyie mtu sanda nzuri ya kumhifadhi. Sasa pengine yule anovaa nguo zile hana nguo za kumhifadhi. Je, hayo ndiyo maneno ya Albani, anasema hawafikiani na Imamu Nawawi. Lakini wakati msomaji anaposoma kauli kama hizi, hitilafu imetokezea, huyu anasema hivi, anasema hivi, kwake yeye msomaji ni kusema hivi: likulli mujtahidin musibun, kila aliyejitahidi katika dini akawa lengo lake yeye ni kuongoa na sio lengo lake kupotoa, akajitahidi kutumia kiasi, basi musibun, yeye huwa amesibu kwa kupata thawabu. Hana haki msomaji kumshambulia mwenye kujitahidi ya kwamba hapa akasema vibaya, hapa akafanya hivi. Hawa wote mabwana wamejitahidi, wametukusanyia mambo kwenye vitabu, sisi tunafaidika nayo. Kwa hivyo pale unapomuona huyu dalili zake si nzuri zaidi, wewe ni kusema tu kwamba imam fulani Mwenyezi Mungu amrehemu amesema kitu kadha kadha, na imam mwingine amesema hivi, lakini sio kumuelemea kwamba labda amefanya vibaya, isipokuwa wale watu wa khurafati wanapotoa hoja za kupingana na maneno ya Mtume waziwazi, wakawa wanashadidia uzushi wao, lile grupu jingine lile unapambana nalo, vile ni vita, majibizano yanakuwa makali mno. Lakini pahala ambapo hitilafu imekuja, kila mmoja ameegemea dalili, pale unapastahi sana, unapaheshimu sana. Wewe msomaji unaangalia ni dalili gani ambayo unaiona ina nguvu zaidi, uifuate tu. Nambari 36 kuhusiana na sanda, fa in daqa alkafanu an dhalik, iwapo itakuwa ni dhiki hiyo sanda kutokana na hayo tuliyozungumza nyuma, yani ya kumwenea maiti na kufanya nzuri na hivi na hivi. Walam yatayassar as-sabigh, na wala haikuwa ni wepesi kupatikana sanda ya kumwenea maiti mwili mzima. Nini atafanya hapo sasa? Na imekuwa yuko katika dhiki, hana cha kumstiria maiti, sanda iliyopo ni dhiki, haimwenei yote. Satara bihi ra'sahu, atamstiria kuanzia kichwani kwake sanda hiyo. Wama tala min jasadihi, na kadiri ya urefu uliopo katika mwili wake kwa namna itapofika sanda ile. Wama baqiya minhu, na katika sehemu ya mwili wa yule maiti itakayobaki makshufa, niko wazi. Jaala alaihi shay'un min al-idhkhar, atajalia kitu chochote kutokana na majani au ghairahu, au kitu kingine chochote kile, min alhashishi, katika majani mengine ukiyakosa idhkhira. Wale si kama majani hayo yanapatikana ulimwengu mzima, baadhi ya watu hawana katika miji yao, itafaa majani mengine yoyote yani. Wafihi hadithani, na katika jambo hili la kuongezea sanda ambayo haikumfunika maiti sehemu kama kwa mfano miguuni unaongezea majani, kuna hadithi mbili. Na nyuma tumezungumza matokeo aliyofanyiwa Mus'ab bin Umair, na anasema kuna hadithi mbili. Al-awwalu, hadithi ya mwanzo, an Khabbab ibn al-Aratti, ni kutokana na bwana Khabbab ibn al-Aratti fi qissati Mus'ab, katika kile kisa cha Mus'ab bin Umairi ambacho tumetaja nyuma. Wa qawluhu fi namratihi, na tamko lake kuhusiana na lile guo lake alilokuwa amekafiniwa Mus'ab bin Umair. Mtume alisema nini? Alisema da'uha, liwekeni guo hilo, mimma yali ra'sihi, katika sehemu inayofuatia kichwa chake. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja tamko la Mtume, ghattu biha ra'sahu, mfunikeni kwanza kichwani kwake. Waja'alu ala rijlaihi al-idkhar, na mtajalia miguuni mwake majani. Muttafaqun alayhi, hadithi muwafikiwa juu yake Imam Bukhari na Muslim. Wataqaddama, na imekwisha tangulia hadithi hii bitamamihi, kwa ukamilifu wake, fil mas'alati rabi' wa 30, katika mas'ala nambari 34, Sahifa ya 57. Ukirejea nyuma kidogo utakuta habari hiyo ya Mus'ab bin Umair. Hatukuipita zamani sana, karibuni hivi. Hiyo ndio hadithi ya mwanzo yenye kuonyesha sanda ikiwa ni ndogo, nafasi imekuwa ni dhiki, basi anaweza mwenye kukafini hapo akaongezea majani. Hadithi ya pili yenye kutoa dalili hiyo, an Haritha ibn Mudrab qala, kutokana na Haritha ibn Mudrab amesema, dakhaltu ala Khabbab, niliingia mimi kwa bwana Khabbab, waqad iktuya fi batnihi sab'an, kwa hakika amezongoreshwa katika tumbo lake maguo saba. Labda alikuwa ni mgonjwa sana, baridi imekuwa kubwa mno, akafunikwa kiasi maguo saba tumboni. Faqala, basi akasema, laula anni sami'tu rasulallahi, laiti kama mimi sikumsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi yakulu, anasema hivi, la yatamannayanna ahadukumul mauta, kabisa asiyatamani mmoja wenu mauti. Laiti mimi kama sikumsikia mtume asema maneno haya, la tamannaituhu, wallahi ingeliyatamani mauti. Lakini mtume kishakataza mtu asitamani mauti abadan. Fa in kana la budda, ikiwa hapana budi kuyatamani, falyaqul, basi aseme, Allahumma ahyini idha kanat alhayatu khairun li, khairan li, e Mwenyezi Mungu nihuishe mimi itapokuwa uhai na khairi na mimi, watawaffani, na unifishe mimi, idha kanat alwafatu khairan li, itapokuwa hayo mauti na bora na mimi. Lakini asitamani kabisa kabisa mauti, hajui endako mtu atakuwa vipi. Khababu amekutikana amesongwa maguo tumboni, akasema maneno haya, laiti kama sikumsikia mtume akisema hivyo, basi mimi ningeyatamani mauti. Walaqad raaituni ma'a rasulillahi, kwa nini yatamani mauti? Naam, mimi nikijiona pamoja na mtume wakati huo naishi na mtume, mimi Khabbab wakati huo nilikuwa la amliku dirhaman, similiki hata dirham, ni mtu mnyonge hayo. Wa inna fi janibi baiti alana, lakini pambezoni mwa nyumba yangu hivi sasa la 40,000 dirham, kuna dirham 40,000. Basi kwa hivyo mimi ninaona mambo haya sijui nitakwenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu 40,000 hizi. Laiti kama sikumsikia mtume kutamka vile, mimi ningetamani mauti, bora niondoke duniani. Wakati wa mtume nilikuwa mimi haya hohe, leo pembezoni mwangu kuna mali hii, nitakuja kuwa mas'uli mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mali hii. Thumma utiya bikafanihi, kisha akaletewa sanda yake bwana Khababu. Falamma raahu, alipoiona hiyo sanda, baka, akalia. Waqala, akasema haya ndio mambo ninayokataa zaidi. Maana ile mali yake iliyoko pembezoni mwake kaiona kwamba itakuwa na mushkili mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, imemfikia labda angetamani mauti kama sema na Mtume. Halafu alipokuwa katika sakaratul mauti akaletewa sanda yake, anaonyeshwa kabisa, alilia baada ya kuiona. Waqala, na akasema, walakinna Hamzata lam yujad lahu kafanun, aliye bora kuliko mimi Sayyiduna Hamza, shahidi wa mwanzo mwanzoni hawa waliouawa katika vita vya Uhudi, hapa kupatikana kwake yeye sanda illa burdatan mulha, isipokuwa guo moja zito zito hivi lenye alama alama ambalo limechakaa chakaa kuukuu, alikuwa nalo pale vitani, ndilo hilo alilokafiniwa na halikuwa lake. Yasemekana katika maelezo yatakayokuja mbele huku ya kwamba tambara lile alileta dada yake Hafsa akafiniwe kaka yake. Guo hilo lilipasuliwa sehemu mbili kwa sababu alipatikana ansari mmoja akiwa hana sanda kabisa. Likachanwa guo hilo sehemu mbili, lilipopimwa likaonekana upande mmoja umezidi, mmoja umepungua. Basi pakafanywa kura, yoyote atakayomwangukia hicho kipande kirefu apewe. Ikafanywa kura, kwa hivyo mmoja akapewa mtu wa Kiansari na mmoja akafunikwa Hamza. Kwa hivyo Khababu alipoonyesha sanda yake ilivyokaa, Alilia na akasema, Hamza hakuwa yeye na kitu cha kukafiniwa isipokuwa guo moja zito zito lililochakaa chakaa. Idha ju'ilat ala ra'sihi, guo hilo kama Mus'ab bin Umairi likiwekwa kichwani kwake, basi qalasat an qadamaihi, linakuwa ni fupi sana kutokana na miguu yake, miguu inaonekana nje. Wa idha ju'ilat ala qadamaihi, na likiwekwa kuanzia miguuni kwake, qalasat an ra'sihi, linakuwa ni fupi kichwani kwake, kichwa kinakuwa kiwazi. Wa ju'ila ala qadamaihi al-idhkhar, na pakawekwa miguuni mwake majani. Hata Saidina Hamza ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya kwamba ikiwa sanda si ya kumwenea huyu maiti, basi panaweza kuongezewa majani. Pengine watu wako katika pahala pa dhiki kama hawa kina Hamza walikuwa maidani kwenye uwanja wa Uhudi, na maiti ya Kiislamu anazikwa pale pale alipofilia. Hakukuwa na haja ya kuwachukua Madina kutafuta sanda, pale pale wazikwe. Basi kwa hivyo walifungwa fungwa maguo yaliyopatikana patikana pale pale. Mus'ab bin Umairi kakafiniwa guo lake, akafunikwa upande wa kichwa na miguu ikawa iko wazi, na vile vile Hamza ikawa hivyo hivyo. Akhrajahu Ahmad, hadithi ameitoa Ahmad bihadha tamami, kwa ukamilifu kama huu. Wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake hadithi ni sahihi. Wa Tirmidhi, na vile vile ameitoa Tirmidhi duna qawlihi, lakini katika mapokezi ambayo Tirmidhi kayapata bila ya kuwemo tamko lake hili, thumma utiya bikafanihi, kisha ameletewa sanda yake. Maneno hayo kwa Tirmidhi hayakuwemo mpaka kufikia mwisho hadithi hiyo, kuanzia pale thumma utiya bikafanihi, yeye Tirmidhi hakuipata hadithi kumalizikia hivyo, yeye kaipata mpaka pale wa inna fi janibi baiti alana la 40,000 dirham, mpaka pale kafikia. Hadithun hasan. Waqala, na akasema Tirmidhi, hadithun hasanun sahihun, hadithi ni nzuri na ni sahihi. Warawa shaykhani, na vile vile wamesimulia mashekhe wawili Bukhari na Muslim, wa ghairuhuma, na wengineo wasiokuwa hao, min tariqin ukhra, katika njia nyingine ya hadithi, annahyi an thamani almaut, yani katazo la thamani kwa ajili ya sanda ya yoyote ambaye amekufa. Kapokea hadithi, wamepokea hadithi mashekhe wawili katika njia nyingine kwamba Mtume amekataza kufanya ghali sanda. Walahu shahidun, na hadithi hiyo inao shahidi min hadithi Anas, kutokana na hadithi Anas, nadhkuruhu, ambayo hiyo Anas tutaitaja insha Allahu taala apendapo Mwenyezi Mungu mtukufu, fil mas'alati talia, katika masala yafuatayo, na nambari inayokuja yafuatayo ni 37. Wanasema jambo la 37 kuhusiana na sanda, wa idha qallatil akfanu, na pindi zimekuwa chache hizo sanda, wa kathuratil mauta, na maiti wamekuwa wengi, jaza takfini aljamaa, hapo inajuzu kuwakafini kikundi cha watu, minhum, miongoni mwao, fil kafanil wahidi, katika sanda moja. Ataeleza Albani nini maana ya kuwakafini katika sanda moja, ataeleza punde hivi. Halafu wayuqaddamu aktharuhum, na vile vile atatangulizwa yule ambaye ni mwingi zaidi katika wote wale maiti, Qur'anan, aliyehifadhi Qur'ani. Msomaji wa Qur'ani atawekwa mbele, ila alqiblati, upande wa kibla, kwenye mwanandani kule, ili iwe ni nuru ya wale wenziwe, kwani Qur'ani itamnufaisha Muislamu, inamnufaisha tokea alipokuwa hai, kumpatia thawabu akisoma, na mpaka baada ya mauti yake vile vile Qur'ani bado inamsaidia yeye. Ndiyo maana Mtume akataka hapa yule ambaye yuko zaidi kwenye Qur'ani katika maiti ambao watazikwa pamoja kwenye kaburi moja pengine, basi awekwe mbele kwenye mwanandani, kwenye kibla kule, ili iwe ni taa ya kuwamulikia wengine. Kwani maiti alikuwa hana Qur'ani duniani ya kusoma Qur'ani, kutakuwa na mushkili mkubwa sana kaburini, ni kiza kikubwa sana.
Hata kama duniani watamsomea watu, yeye haimfikii kabisa kisomo kile, isipokuwa wewe mwenyewe kashughulika na jambo lile. Kwa hivyo Waislamu katika wote walionao waisome sana na wahifadhi sana, kwani huko akhira katika umaskini wa chini sana ni mtu kwamba hana Qur'ani, atakuwa maskini sana. Na utajiri mkubwa sana wa thawabu ni wale hamalatul Qur'ani, ahlul Qur'ani, watu wa Qur'ani waliobeba Qur'ani. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema ahlullahi wa khasatihi, hao ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni hususia, amejihususia watu wa Qur'ani kwamba ni watu wangu. Kwa hivyo watakuwa ni matajiri sana. Kwa hivyo ndio maana Mtume hapa anaonyesha wazi wazi kwamba wale wenye Qur'ani mpaka maiti wataikwa mbele zaidi, kwa sababu wenzao watafaidika nao watapokuwa wamezikwa pamoja, angalau watapata nuru zao wao. Tayib, haya yanaelezwa li hadithi Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka na hadithi Anas ambaye kasema, lamma kana yaumu Uhud, ilipofika siku ya vita vya Uhud, marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bihamzata ibn Abdul Muttalib, alipita bwana mtume kwa Saidina Hamza bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, akaiona maiti yake na ameikuta waqad judia, amekatwa pua. Yani siku ile makafiri walikuwa wanalipa kisasi, na kwao hakuna taaluma za kuwafundisha watu namna ya kupigana vita, mnapoua muue vipi. Basi wao wakawa zile maiti washaziua, wanazifanyia vituko, wanakata pua, wanachokoa macho, wanamkata mtu utupu, wanafanya hivi, wamezifanya vinyago. Basi mtume kapita akamkuta ame yake Hamza pua imetolewa, wamuthila, na amekatwa katwa sehemu nyingine, vidole vya mkono hakuna, mara mpaja hivi, kachochwa chochwa pengine macho na hivi, na zaidi ni kwamba kapasuliwa tumboni, maini yakaja juu. Hindi, bibi Hindi akaja kuyatafuna maini yale. Wakati huo bibi Hindi hakusilimu bado. Basi mtume alipopita akaiona maiti ile, zilimpanda ghadhabu nyingi sana, damu ikamchemka. Mbali ya kuwa yule Hamza ni nduguye katika Uislamu, bali nduguye hasa wa damu, kwa kuwa yeye ni ami yake na halafu ni kaka yake. Upande mmoja ni ami yake na upande mmoja ni kaka yake. Kaka yake vipi? Wamenyonya ziwa moja na Saidina Hamza bwana mtume, wakati yeye ni ami yake. Akasema mtume, laula antajida Safiya fi nafsiha, laiti kama sikuchelea mimi kupata shangazi yangu Safia katika nafsi yake. Safia alikuwa dada yake huyu. Laiti kama sikupata kitu hicho mimi, namuonea huruma mwanamke huyu, hatojizuia, ningefanyaje? Taraktuhu, ningeiwacha maiti ya ami yangu Hamza hapa hapa hivi hivi, ikawa ndo kaburi lake hapa hapa, hatta taakulahu alafia, mpaka waje wamle wanyama porini, wanyama wa jangwani, ningemwacha hivi. Hatta yahshurahu Allahu min butuni at-tayri was-sibai, ili aje amfufue Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akiwa yeye anatoka kwenye matumbo ya ndege na wanyama pori. Iwe ni ushahidi kamili kwamba yeye ameuawa hasa katika jihadi, na halafu makafiri wamemfanyia idhara ya maiti yake ya kumkata pua, kumkata tumbo, akatoka maini wakatafuna. Laiti sikumuonea tabu shangazi yangu Safia, ningemwacha hapa hapa. Lakini mwanamke hatochukua mambo yale, kujua kwamba kaka yake kaachwa majangwani, wamekuja mbwa, simba, nani, wamekula maiti yake ile, hatochukua mwanamke yule. Mtume anasema hiyo.
Laula an tajida Safiyatu fi nafsiha, laiti kama sikuyapata mambo mazito Bibi Safia ndani ya moyo wake, taraktuhu, ningeliwacha maiti ya Hamza, hatta taakulahu alafiya, mpaka wakaila alafiya. Alafiya hiya sibau wat-tayr, ni wanyama pori na ndege, allati taqa'u ala aljayf, ambao mara nyingi wanafatia mzoga. Fataakuluha, wanaula mzoga huo, fataakulaha. Wayujma'u ala alawafi, na linafanywa wingi tamko hilo alawafi, hatta taakulahu alafiya, mpaka waje kumla wanyama hao wanaofuatia mizoga. Kwa nini nifanye hivyo? Hatta yahshurahu Allahu, ili Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ajamfufue huyu mimbutuni tairi, katika matumbo ya ndege wa sibai na wanyama pori. Kwa hivyo Saidina Hamza fakafanahu fi namiratin, akamkafini katika guo moja lililokuwa linaitwa namira, guo moja zito zito hivi. Guo hilo kwa Saidina Hamza, mwili wake ulikuwa mtu mkubwa mkubwa, mrefu mrefu, ana maungo mazuri. Wakanat, na likawa guo hilo, idha khumirat ra'suhu, pindi kinapofunikwa kichwa chake, badat rijlahu, hutokeza miguu yake miwili. Wa idha khumirat rijlahu, na linapofunikwa guo hilo katika miguu yake miwili, bada ra'suhu, hutokeza kichwa chake. Kwa hivyo fakhumira ra'suhu, akafunikwa kichwani kwake, na majani ndo yakasaidia kufunika miguuni, kama tulivyoona katika hadithi ya nyuma. Walam yusalli ala ahadin, na mtume hakusalia juu ya yoyote minashuhadai, katika mashahidi wa Uhud siku ile, ghairahu, isipokuwa huyu Hamza, na inasemekana vile vile na Abdullah ibn Amir baba yake Jabir. Katika hadithi nyingine imekuja na yeye pamoja. Wao kama ni viongozi wa mashahidi wote wale, wakiswaliwa wao, ina maana mashuhada wote wameingia pale. Waqala, na mtume akasema, ana shahidun alaikum alyawma, mimi ni shahidi wenu juu yenu siku hii ya leo, nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kiyama kutoa ushahidi wangu kwa mashahidi nyinyi. Qala, akaendelea kusema mwenye kusimulia hadithi hii ya kwamba wakathuratil qatla, na wakawa wengi maiti waliouawa, waqallat thiyabu, na nguo zikawa kidogo chache. Qala, akasema wakana yujma'u thalatha, na ikawa wanakusanywa maiti watatu, walithnaini, na wakati mwingine wawili wawili, fi qabrin wahidin, kuzikwa katika kaburi moja. Wayasalu, na mtume alikuwa anauliza, ayyuhum aktharu qur'anan, yupi kati yao aliyekuwa mwingi zaidi wa Qur'ani katika hawa mnapotambuka nyinyi. Suala hili mtume alikuwa anauliza baada ya maiti wale kuisha kukafiniwa, anauliza ayyuhum aktharuhum qur'ana, aktharu qur'ana, yupi kati yao mwingi wa Qur'ani. Fayuqaddimu fil lahdi, basi mtume humtanguliza mbele katika mwanandani. Wakafana rajulaini, kwa hivyo mtume aliwakafini watu wawili, wa thalatha, na watatu, fi thawbil wahidi, katika guo moja. Hapa ndo Albani anataka kufahamisha nini maana ya guo moja. Ama kaburi moja halina mushkili, wote maiti wawili au watatu wanaingizwa kwenye kaburi moja. Lakini kuhusu guo moja ni vipi? Wanafungwa kwenye guo moja maiti watatu au vipi inakuwa? Hapa ndipo mambo, ndipo pahala anataka kupakunjua Albani paeleweke. Anasema hivi, qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema shekhe wa Kiislamu mwenye heshima kubwa katika dini kutokana na ilmu aliyoitoa katika Uislamu. Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni ambaye ameandika sana vitabu vya dini. Ukitizama umri wake na kazi aliyoifanya kuandika vitabu vya dini, unaweza kujiuliza alikuwa akila saa ngapi, Akilala saa ngapi, huyu akipumzika na mkewe nyumbani saa ngapi, na akicheza na wanawe saa ngapi, na akitafuta riziki yake saa ngapi, kutokana na kazi aliyoifanya. Tukiwa tayari kwenye maktaba zetu hapa, tutakwenda kuona vitabu alivyoandika huyu Ibn Taymiyyah, kuanzia fatawa zifikazo 39 fatwa tu, kuanzia vitabu mbalimbali kuhusu swala, vitabu mbalimbali kuhusu nini, tafsiri ya Qur'an, alimradi kaandika sana huyu. Ndio maana akawa anaitwa kwa jina hili Sheikhul Islami, mtu mwenye heshima kubwa katika Uislamu, Ibn Taymiyyah rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ametia maneno Ibn Taymiyyah ambayo Albani naye vile vile anayekubali kuwa ni hoja, ndio akayatia hapa. Anasema hivi, maana alhadithi, maana ya hadithi hii kwamba mtume aliwakusanya maiti wawili mpaka watatu kwenye guo moja, annahu kana yuqassimu thawba, ni kwamba mtume alikuwa analigawa guo moja, athawba alwahid baina aljamaati, analigawa kati ya kikundi cha watu ama watatu au wawili. Fayukaffinu kulla wahidin bibadhihi, akesha anamkafini kila mmoja kwa baadhi ya guo lile ambalo kalichana kwa ajili ya maiti watatu. Linakuja guo moja, mtume analichana anasema hili ni kwa ajili ya watatu au hili ni kwa ajili ya watu wawili, lidharurati, kwa ajili ya dharura, sio kwamba wakizongwazongwa kwenye guo moja maiti wote watatu. Atataja hoja aliyoiegemea kwa nini ikawa hivyo. Wa in lam, na mtume anagawa tambara lile na lichanachana kwa watu watatu au zaidi. Wa in lam yastur, ijapokuwa guo hilo halikuweza kusitiri, illa ba'dha badanihi, isipokuwa baadhi tu ya mwili wake. Anasema hoja hii yadullu alaihi tamamu lhadithi, inatoa dalili maneno haya kwamba mtume alikuwa akiachana matambara yale na sio kuwazongeresha maiti kwenye guo moja. Inajulisha juu yake tamam alhadithi, ukamilifu wa hadithi, annahu kana yasalu. Kwenye ukamilifu wa hadithi tumeona mtume alikuwa anauliza an aktharihim qur'anan, kuhusu nani kati ya hao maiti aliyekuwa mwingi zaidi wa Qur'ani. Suala lile ndilo ambalo Ibn Taymiyyah ameliona kuwa ni hoja lile. Vipi limekuwa hoja suala hili? Akishauliza mtume kuhusu nani zaidi Qur'ani, fayuqaddimuhu fi lahdi, anamtanguliza mbele katika mwanandani. Anasema sasa Ibn Taymiyyah, falau annahum fi thawbin wahidin, laitani kwamba maiti wale wamezongwa kwenye guo moja, jumlatan, yani kwa jumla watatu au wawili, la saala an afdalihim qabla dhalika. Kiakili hapa sasa angeliuliza mtume kuhusu nani hapa jamani, katika maiti hawa mnaowaelewa, nani aktharuhum qur'anan, angeuliza kabla ya hapo. Kwa nini? Kai la yuaddi ila naqdi takfini wa i'adatihi, ili isije ikaleta jambo hilo kufumua tena sanda ile na kurejesha maiti kwa mpango ya kwamba tumemweka nyuma huyu akae mbele huyu. Inaonyesha kwa mtume alikuwa akiuliza mambo haya baada ya kuwakafini kwenye sanda, na ina maana kwamba sanda ile ilikuwa ni kipande kimoja kwa mtu, kipande kimoja kwa mtu, kipande kimoja kwa mtu. Kwa hivyo pale wanajulikana maiti wale. Alipokuwa akiuliza nani katika hawa aktharu akhdhan lilqur'ani, ilikuwa rahisi kuambiwa fulani, anamtanguliza mbele katika mwanandani, sio kama alikuwa anafungwa katika guo moja. Anasema ukamilifu wa hadithi kwamba mtume akiuliza vile inaonyesha wazi kwamba alikuwa akiuliza kwa sababu walikuwa maiti wale wako mbalimbali, sio kwenye guo moja. Ingelikuwa kwenye guo moja, basi jambo hilo mtume angeuliza kabla ya kuwatia maiti wale kwenye sanda, ili isije ikaleta kufumuliwa sanda upya na kurejeshwa maiti wale kwa mpango huo wa kwamba aliyezidi kwenye Qur'ani awekwe mbele zaidi.
Anasema Albani, Ibn Taymiyyah maneno haya dhakarahu fi Auni al-Ma'budi, ameyataja kwenye kitabu Auni al-Ma'budi. Auni al-Ma'budi ni kitabu alichoandika al-Imam Abu Daud, ni kitabu hicho Sunani Abi Daud, kinaitwa Al-Auni al-Ma'bud. Ndani yake alipofika hapa Ibn Taymiyyah alitazama hadithi ile akatia maelezo yake haya kwenye sahifa kadha. Wa hadha at-tafsiru huwa as-sawabu, anasema Albani, tafsiri hii ndiyo tafsiri ya kweli kwamba maguo yakichanwa yale kila maiti akizongoreshwa kwenye kitambara moja, huwa sawabu. Wa amma qawlu man fassarahu ala dhahirihi, ama kuhusu maneno ya wale ambao wameifasiri hadithi hii juu ya vile inavyoonekana wazi wake kwamba maiti akisongwa akizongwazongwa katika guo moja maiti watatu, anasema tafsiri hiyo fa khata'un, tafsiri ya makosa, mukhalifun lisiyaqi alqissa, imekwenda kinyume na ule mtiririko wa kisa kilivyokuja, kama bayanahu Ibn Taymiyyah, kama alivyobainisha Ibn Taymiyyah. Wa abadu minhu min as-sawabi, na inakuwa kiko mbali sana na uhakika wa mambo ulivyo. Man qala, kwa yoyote aliyesema maana thawbun wahidun, maana ya guo moja hapa sio kwa maana ya kwamba ilikuwa ni guo moja, bali qabrun wahidun, ati kaburi moja. Hii ndio kabisa, sio maana yake. Lianna hadha mansusun alayhi fil hadithi, kwa sababu haya mambo yametolewa nasun, yameelezwa waziwazi kwa maneno ya Mtume katika hadithi. Fala maana liiadatihi, kwa hivyo hakuna haja ya kurejesha maneno hayo upya. Tayeb. 39 katika habari ya sanda anasema wayustahabu takfinihi bithaubin wahidin, inapendezeshwa kumkafini maiti kwa nguo moja au akthara, au zaidi ya moja, fauka thiyabihi, juu ya nguo zake ambazo amefia shahidi. Kama faala Rasulullah, kama alivyofanya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallama bi Mus'ab ibn Umairi, kwa shahidi huyu bwana Mus'ab ibn Umairi aliweka lile guo juu ya nguo zake nyingine ambazo alifia nazo. Hayo ni kwa mashahidi. Lakini wa Hamzata ibn Abdul Muttalib, na kama alivyofanya kwa Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib. Wataqaddamat qissatahuma, na kwa hakika vimetangulia visa vyao wawili hawa fil mas'alati, katika mas'ala ya 34, 36 na 37. Wa fil babi, na katika mlango huu vile vile qissatani ukhrayani, kuna visa viwili vingine vinavyokuja. Alula, kisa cha mwanzo, an Shaddad ibn al-Hadi, ni kutoka kwa bwana Shaddadi ibn al-Hadi, anasimulia anna rajulan min al-a'rabi, mtu mmoja katika mabedui, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa mtume, faamana bihi wattaba'ahu, akamwamini mtume na akamfuata katika uongofu wake. Thumma qala, kisha akasema bedui, uhajiru ma'aka, mimi nitahajiri pamoja nawe mtume. Bwana mtume alipoiona ile imani ya yule bedui ni kubwa kiasi vile, kaamini akawa anafuata kila kitu, na akamwambia madhali kuna hijra na mimi nitahajiri na wewe pamoja. Fa awsa bihi an-nabiy, akahusia kwa bwana huyo bwana mtume sallama baadhi ashabihi, baadhi ya masahaba wake, akawaambia mchungeni sana habari zake huyu bwana, iwapo patatokezea mauti yake nipeni habari, kafa wapi, ilikuwaje, kwani mimi ninazo kidogo siri siri fulani za huyu, na kuhusieni kwamba kuweni makini sana na mtu huyu, ikiwa itatokezea mauti kafa pahala huyu, mje mnambie au mleteni maiti yake niione. Akawahusia masahaba wake mtume jambo hilo. Falamma kanat ghazwatu Khaybara, basi vilipofika vita vya Khaybar pale Madina, Ghanima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fiha shay'an, akapata bwana mtume ngawira kwenye vita vile, maana Mayahudi walisurrender. Mtume akapata mali nyingi sana za kuwateka Mayahudi wale. Faqassama, akagawa bwana mtume mali ile ya ngawira. Waqassama lahu, na akamgawia bedui huyo vile vile sehemu yake, mwenyewe alikuwa hayupo. Fa'ata ashabahu, akawapa masahaba wake bwana mtume ma qasama lahu, kile kiwango alichommegea bedui yule, akaambia mwekeni fulani, kuweni nacho. Na yeye mwenyewe wakana yara dhaharahum, alikuwa anachungia masahaba wanyama wao wanaowapanda kwenye vita. Yeye alikuwa kazi yake ni kuwachunga wanyama. Falamma jaahum, basi alipowajia wale masahaba wakatekeleza agizo la mtume, dafa'uhu ilaihi, wakampa ile ngawira yake, bwana sehemu yako hii hapa kwa mtume. Faqala, yule bedu akauliza, ma hadha, hi mali hii ya nini? Nini hichi nanipa mimi? Qalu, wakamwambia qasama laka nabiyu, amekugawia mtume wa Mungu bwana. Wewe ukiwa na maneno mengi uende kwa mtume ukaulize, sisi tumeambiwa tu akija fulani mpeni hii. Qasama laka nabiyu, amekugawia wewe mtume wa Mungu sallama. Fa akhadhahu, yule bedui akaichukua ile mali. Fajaa bihi ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja nayo mpaka kwa mtume sasa. Faqala, mtume akauliza bedui, ma hadha, nini hichi nimepewa mimi ya Rasulullah, kwa kazi gani, mbona hivi? Qala, mtume akamjibu, qasamtuhu laka, nimekumegea wewe, nimekugaia hii mali ya ngawira, halali kwa umati wangu mimi huu. Umma zilizopita walikuwa si halali kwao mali ya ngawira, kwangu mimi ni halali. Nimepewa mambo matano, hajapewa yoyote kabla yangu mimi. Na katika hayo matano, uhillat liyal ghanaim, nimehalalishiwa ngawira mie, kwa hivyo hii sehemu yako chukua, halali kabisa. Qasamtuhu laka. Qala, Beidui akajibu, ma ala hadha tabi'tuka, sio juu ya jambo hili mimi nimekufuata ya Rasulullah, siko kabisa katika mambo haya, roho yangu mimi haiko huku, nimekufuata mimi, walakin ittaba'tuka, nimekufuata wewe mtume, ala an urmia ila hahuna, mimi kufuata wewe haja yangu moja tu, siku moja nirembewe mimi silaha hapa ilikatilie mbali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kukunusuru wewe. Hii habari ya kunipa mali mimi wachilia mbali kabisa hii. Mimi sijakufuata kwa jambo hili, nimekufuata mimi siku moja nitoke roho yangu waziwazi uwanjani. Hiyo ndio madhumuni yangu mimi, huo ndio ukweli wangu hasa. Nimejua kama mtume wa haki unasema kweli. Kwa hivyo mimi nikaona ikiwa dharwatu sanamihi, kilele cha nundu ya Uislamu ni aljihadu, nataka na mimi nife shahidi bwana, nipate kilele cha juu kabisa. Akamwambia mimi bwana nimekufuata jambo hilo. Wa ashara ila halqihi, na wakati anasema ila hahuna, nirembewe hapa, akaashiria kwenye halqihi, kwenye koo lake hapa, nichinjilie mbali. Anasema nirembewe kitu gani? Bisahmin, kwa mshare, faamut, nife shahidi, faudkhila aljanna, nikapata kuingizwa peponi. Faqala, mtume akamwambia, in tusaddiqillaha yusaddikuka, ikiwa haya unasema kwamba wewe unasema ndani ya moyo wako unamsadikisha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu wallahi atakusadikishia ulilonalo, atakupa kama unavyotaka. Kwani mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu ampe manazila shuhadai, atafika kwenye manazila shuhadai, japokuwa amekufa kwenye kitanda chake, hakwenda vitani, atafika siku ya kiyama atafufuliwa kwenye daraja za mashahidi. Kwa hivyo in tusaddiqillaha yusaddikuka, ikiwa unamsadikisha Mwenyezi Mungu au utamsadikisha Mwenyezi Mungu kwa maneno hayo, na Mwenyezi Mungu atakusadikisha wewe vile vile. Falabithu qalilan, wakakaa siku chache. Thumma nahadhu fi qitali aladui, Kisha ikatokezea safari ya masahaba kwenda kupambana na maadui. Basi naam, fautiya bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhmalu, kama alivyohusia mtume huyu, kama atatokezea na mauti nileteeni jamaa. Basi akaletewa mtume, kabebwa maiti yake. Qad asabahu sahmun, kwa hakika mshale umempiga, haithu ashara, pale pale alipoashiria kwenye halqa, kwenye halqa yake, kwenye koo lake pale pale. Huyo kafiri alikuwa marksman, kampiga pale chuma kile. Faqala an-nabiyyu, hapo mtume akasema sallama, ahuwa huwa, mna hakika masahaba wangu, huyu ndiye yule nilokwambieni. Qalu na'am, masahaba akasema naam, tumehifadhi wasia wako mtume, huyu ndio yule bwana alituambia kwamba tumlinde tumhifadhi maiti yake kama atawatu ndiye huyu. Qala, mtume akasema saddaqallahu, saddaqallaha, amemsadikishia Mwenyezi Mungu imani yake. Fasaddaqahu, na Mwenyezi Mungu akamsadikisha yeye vile vile. Thumma kafa, kisa kimekuja lakini muradi ni kafan, sanda. Ikiwa moja itafaa na ikiwa itapatikana vile vile zaidi ya moja itafaa vile vile, bihasbi hali, kwa kiasi cha hali itakavyokuwa hapo. Kwa hivyo madhumuni ya kisa chote hiki, thumma kafanahu an-nabiyyu, kisha akamkafini bwana huyo mtume, fi jubbati nabii, kwa juba lake mwenyewe mtume. Thumma qaddamahu, kisha akamtanguliza mbele, fasalla alayhi, akamsalia mtume shahidi huyo. Alikuwa mtume anaswalia baadhi ya mashuhadai wenye uongozi mkubwa, wenye imani kama Hamza na wengine, huyo akamsalia mtume. Fakana fima dhahara min salatihi, walioko chini ya mtume wakati anasaliwa huyu bwana, yaliyotokeza katika sala yake mtume, dua anazozimuombe ya maiti, alisema hivi, watu wanasikia maneno yale, akasema Allahumma hadha abduka, e Mwenyezi Mungu, huyu ni mtumwa wako, yani mja wako. Kharaja muhajiran, ametoka hali ya kuwa ni mwenye kuhajiri, fi sabilika, katika kutetea njia yako, kuitikia wito wako Mwenyezi Mungu. Fakutila shahidan, na ameuawa hali ya kuwa shahidi. Ana shahidun ala dhalika, na ninakuthibitishia Mwenyezi Mungu mimi ni shahidi juu ya hayo. Katika dua mtume siku ile alimwombea maiti yule, katika sala maiti aliomba dua hii vile vile, akasema ana shahidun ala dhalika. Hadithi hii yote nzima akhrajahu an-Nasa'i, ameitoa Imamu an-Nasa'i wa Tahawi pamoja na Tahawi fi sharh al-Maani, katika sharh ya Maani, wal Baihaqi, na Baihaqi vile vile ameitoa hadithi hii vile vile. Qultu, Albani anasema nami nimesema hapa, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake hadithi hii ni sahihi. Rijaluhu kulluhum, watu wake walioitaja wote, ala sharti Muslim, wametajwa juu ya sharti aliyoweka Muslim, ma ada Shaddad ibn al-Hadi, isipokuwa bwana Shaddad ibn al-Hadi hakuwemo katika sharti hilo. Yeye lam yakhruj lahu shay'an, hakutoa kwa ajili yake chochote kile. Lam yukhrij lahu shay'an, hakutoa sharti yote, wala dhair, wala hakuna dhara yote. Fa innahu sahabiyun, kwani hakika yeye ni sahaba anajulikana maarufu, kwa hivyo hakuweka sharti yoyote Muslim kwa bwana huyo. Wa amma qawlu Shaukani, ama tamko la Imamu Shaukani fi Nil al-Awtari, katika kitabu chake alichokiita Nil al-Awtari, tabaan lin-Nawawi, kwamba anamfuata Imamu Nawawi fi al-Majmu'i, kama alivyotaja kwenye Majmu'i ya kwamba innahu tabi'iyun, huyu bwana Shaddad ibn al-Hadi yeye ni tabi'i, si sahaba. Fahuwa wadhihun, jambo hilo liko wazi kabisa. Fala yughtaru bihi, mtu asidanganyike na tamko hilo. Huyu bwana alikuwa ni sahaba mashuhur na wala hakuwa tabi'i. Inshallah tutafikia hapa